Zako Mfalme wa Falme Bwana, tukikuinulia mtumishi wako ambao umemwandaa, umempa neno ni kwa ajili yetu Mfalme wa Falme. Tunamuinua mbele zako tukimwombea kibali na neema, tukimwombea usemi kutoka kwako Mfalme wa Falme. Mtumie jinsi uonavyo vyema Mfalme wa Falme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Nena nasi kupitia mtumishi wako Bwana. Wacha neno lako likaweze na kutufungua, wacha neno lako likaweze na kuturekebisha, wacha neno lako likaweze na kutuponya asubuhi ya leo Bwana, na sifa na utukufu zitakurudia. Tunaenda kinyume na miungu na maroho, madhabahu inuliwa na kuangizwa kinyume na watu wako wakati kama huu, Mfalme wa Falme Bwana. Baba, nayavunja na kuyateketeza, nachoma moto kila miungu yote Bwana, maroho za kuiba mawazo na mioyo yetu Bwana, tunaikatilia mbali na kuiteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo Bwana. Karibu Bwana, ukanene nasi, tuweke huru kupitia neno hili Bwana. Baba, na sifa na heshima zitakurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tumeomba na kuamini, na kila mmoja akaseme wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu mpaka mtumishi wa Mungu akaingia katika madhabahu.
Amen, amen.
Karibu.
Amina, amina. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki. Basi ningetaka umsalimie jirani yako na ukamwambie pokea salamu za askofu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mimi nashukuru Mungu sana kwa wale tumeweza kuhudhuria ibada ya kwanza. Mungu wa mbingu awakumbukie maisha yenu, akumbukie mambo yenu, mukafanikiwe mkiingia, mukafanikiwe mkitoka, maisha yenu yakainuliwe, na kila unyoshao mkono kufanya, Mungu akakibariki. Mungu akabariki waimbaji wetu. Tumesikia kabisa, tumesifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Tumeabudu na tukasifu Bwana. Haleluya. Basi tuendelee kumtukuza Mungu kwa sababu ni vema kumtukuza Mungu kwa kazi njema anayofanya. Basi tukaketi katika uwepo wa Mungu ndiposa tukapate kuingia kwa neno, maana muda tulio nao tutumie vizuri, maana maandiko inasema we use our time wisely, for the days that we are living are evil. Kwa hivyo we have to make sure we utilize the little time that we have on the face of the earth to maximize whatever the Lord has given unto us, because many of the people have lost it because the time they are given to make sure they reigned in righteousness and they serve God according to the scripture and according to his will, they have lost it. So we need to stand firm with the generation that the Lord has appointed that we may do the will of God. Hallelujah. It is not very easy to do the will of God. I have checked and I have looked in many generations. There are people who are serious with the matters of the kingdom, and there are other people who are not serious with whatever they are doing. But may I tell you that a time is coming, whatever you are doing, you'll be rewarded for. Hallelujah. You'll be rewarded for. Whatever you are doing, you'll be rewarded because of that time you are exercising the matters of the kingdom of God. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru Mungu sana na nasema asante. Kwa hivyo karibu sana ndugu wako pale kwa mlango, karibishwe katika jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, tunaomba ya kwamba mpango wa Mungu ulio mkamilifu ukapate kudhibitika katikati yetu na miongoni mwetu. Bwana asifiwe sana. Basi nataka tuingie katika neno lake Mungu, na neno lake Mungu litatusaidia, neno lake Mungu litatuponya, neno lake Mungu litatuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Neno lake Mungu litatakasa maisha yetu, litainua maisha yetu, litatupigania vita na tutaweza kusonga mbele na kumuona Mungu kwa njia ya matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa wakati huu ninataka tuingie kwa ujumbe tuweze kujifundisha. Maana wapendwa, mafundisho siku hizi Yameondolewa. There is a lot of prophecy more than teaching the word of God. Na huwezi dumu kwa unabii peke yake. The kingdom of God pertains many things and we know in parts. Mambo machache tunayajua in parts. Na kwa sababu tunayajua in parts, ni vizuri tukahakikishe kila huduma tunayoifanya ile huduma imekamilika. Bwana asifiwe sana. Tusimalize huduma moja tu katika kanisani. Watu unakuta watu kwamba maunabii zimenenwa mpaka ibada mzima hakuna neno, ni watu waambiwe pale nyuma ya nyumba yako, hapo kando kuna all those things, but people have not balanced. The kingdom of God is a balanced kingdom. We cannot exalt one office more than the other. Kama ni waimbaji wapate nafasi yao, kama ni wachungaji wapate nafasi yao, kama ni manabii wapewe nafasi yao, kama ni mitume wapewe nafasi yao, ili mwili wa Kristo ukapate kukomaa. Sema amina. Kanisa la Kenya limekuwa ni kama watoto wadogo. Bwana Yesu apewe sifa. They are exalting this gifting more than worshiping God. Watu wanaabudu vipawa kuliko kuabudu Mungu mwenye vipawa. Bwana Yesu apewe sifa. But let us learn. Maandiko inasema haya yote tunaona yatapita. Listen to me. Hata watu wako, hata uende uonewe na kuambie pale nyumba kuna hiki na hiki, na hata shughulikia, hata ondoa. Wengi tu ni kukuambia. Na mwingine anakuambia you see now I'm a man of God, maana amekuambia na hata achukui hatua ya kuondoa kile kinakukula. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. So unakuta kuna vitu mingi vinasumbua. Kila kazi Mungu amepeana ina sababu yake. I am not fighting the prophetic message. It's one of the big fivefold ministry. Maana tuna apostle, tuna prophet, tuna evangelist na tuna pastor na tuna teacher of the word. Hawa wote maandiko inasema wamewekwa kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vizuri hizi ofisi zikafanyie Mungu kazi na Mungu aonekane kwa njia ya matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka tuingie kwa ujumbe unasema when the strong are shaken. When the strong are shaken. Kuna wakati unafika hata wale wenye nguvu wanayeyuka, wanatetema, wanasikia kuvunjika moyo. But now when the strong are shaken, what are we supposed to do? Maana wacha nikuambie, we never remain relevant forever. Bwana Yesu apewe sifa. There are times of the ups and downs, but how do you manage yourself when the ups and downs come? When the mountain and the valleys come, what do you do? Hallelujah. When the mighties are shaken, what are you doing? What can you do? Bwana asifiwe sana. David one day said in the book of Psalms, chapter 11, verses 3, that when the foundation has shaken, where will be the saints? Where will be the righteous? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati misingi itakapotikiswa, wenye haki watasimama wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema hivi, you are strong when you face the time of the hard time. That is how we know how strong you are. You are not strong when we see you enjoying and are very happy, but we know your strength when the hard time comes, when the striving time comes, when the hardship comes. How do you navigate yourself? That is the time you know how strong you are. So sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. We are not strong when we are enjoying meat, you are enjoying the good things. No, we are strong when we are able to navigate through the hardship, the thick and thin, mpaka wakati umesukumwa katika karibu na ukuta, wakati uko pale kwa ukuta huwezi pumua, na umeshikwa shingo, na umevinywa tumbo, na umewekwa ngumi ya tumbo. How you navigate yourself to stick out of that corner, that shows us how strong you are. So sema amina. In the time of weakness, nobody shows strength. Lakini mambo mingi Mungu anafanyanga mambo opposite. Si tunatakanga kuonyesha nguvu wakati unakuta mfuko wa nyuma hapa kuna kitu Wakati unajikuta in your marriage mambo yote yanaenda up to what you wanted, ndio unataka kuprove your strength. But God never proves the strength when we are very strong, when we are financially able, when we are going through the good things, when we are going through the easy time. No, God proves our strength when we face on diverse temptation. That is why Daudi James akasema, hesabuni kuwa furaha kuu mnapopitia majaribio ya kila aina, maana kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta subira. Subira inapofanya kazi yake inaleta character, nayo character inapoenda kufanya kazi yake kamilifu inaleta perfection, and that hope will never disappoint you. Bwana asifiwe sana. Mtu amelelewa katika mambo mazito anatokeanga product ambayo inapendeza Mungu. Nataka kukuambia stand firm, hata kama utapelekwa Sodoma na Gomora, mahali watu walifanya uovu, Mungu akashuka adhibu mji mzima na moto na kiberiti, lakini ndani yake palichomoka jamaa. I want to say, simama imara, hata kama umepelekwa wapi, you are able to navigate your way out. Sema amina. Haleluya. Wakristo wengi ni wale wakati wako nasikia wako na ka strength ya mfuko wao, wanasikia kona strength katika ndoa, things are working, moyo wake unakengeuka na kuharibika na kutoelewa ni wapi anaenda. Lakini wapendwa, wakati tunapitia majaribio yanatufanisha. Wakati unapitia mitihani, mitihani inakufanya kuwa kitu bora. Sema amina. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. The proving of your faith is not easy. Hata Mungu akupende namna gani, dandakalo na kufurahisha namna gani, kuna siku moja atataka kujua wewe unamfuatafuata kwa sababu ya goodness, unamfuatafuata kwa sababu ya tumafuta, unamfuatafuata kwa sababu ya vile mambo yalivyo, ama unamfuata kwa sababu ni yeye. Sema amina. Angalia Abraham, maandiko inatuambia nini? Wakati aliitwa na Mungu na akaitika, akaambiwa Abraham, akapewa ahadi nyingi. Unajua watu wengi mnasahau kitu kimoja. The promises are being made, but it takes a character for you to possess the promises. Inachukua tabia. Maandiko inasema Mungu akaambia Abraham pale chapter 12, Abraham, nitakufanya baba wa taifa kubwa. Abraham, toka nyumba ya baba yako. Abraham, acha kile unapenda dearly. Abraham, I will lift you up. Abraham, mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kupitia wewe. Abraham, nitakufanya, nitakufanya. Lakini ikawa amengojewa tu. Lakini chapter 22 Abraham akaambiwa, sasa kile nimekupatia na ni kwa uzeeni na nimekupatia wakati umekuwa ume give up, enda unitolee hicho sadaka. Hicho hicho ndio nataka. Wakati kilitakikana, Abraham hakustuka, hata hakuchukua hatua ya kumwambia mwenzake, maana ingeonekana ni ugoroki. Maana Mungu anapoamua kutesti wewe, Mungu anaweza kunijaribu na sijaribu mke wangu at the same time. Kila mtu ana nafasi yake ambaye Mungu anataka proof kama unampenda kwa sababu ya goodness ama unampenda kwa sababu ya haki. Sema amina. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham akaambiwa enda na huyu mtoto. Na uende wapi? Mpaka Moria. Enda tu Abrahamu, nami nitaenda na wewe. Sasa huko ukienda utanitolea huyu mtoto sadaka. Listen to me. Kutoka mahali Abrahamu alikuwa mpaka Moria ilikuwa miles and miles. Ni kama kutoka hapa kwenda karibu hata Garissa. Yaani mahali anatakikana enda akatoe sadaka. Yaani Mungu anampatia, yani ile inaitwa a point of time that hata mpaka anaweza doubt. God is giving him a point of doubt. Hafika mahali, ufike mahali ujishuku, hai hata Mungu akiniambia si kuna mlima uko hapa Kilimambogo. Kwa nini Mungu aniambia niende Kilimambogo, ananiambia niende karibu mlima huko Siekuru huko Garissa? Kwa nini Mungu anataka huko? Doubt. Yani Mungu anampea time mpaka anamsukuma mbali ili aende abadilishe mawazo. Listen to me, wewe utaambiwa uende mbali kule utafika, lakini kila uliomba Kinaweza kawia, kinaweza zuiliwa tendeka kesho, ili Mungu akujue wewe ni mtu wa namna gani. Sema amina. Na wakati umeprove to God you are the type and the kind ambao Mungu alikuwa anatafuta, Mungu atakureplenish na goodness. Sema amina. Ndipo tunasema ni vizuri kupitishwa katika njia ya Mungu hakutengeneze, because in the time Mungu ataamua kufurahisha maisha yako, nothing you stand against you. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. So Abraham hakuwa na option, akasema ataenda. Na alipoenda akaenda mpaka akawekelea kwa kuni, na akiwa karibu kukata, ndio Mungu anamwambia, okay Abraham, you are my friend, you know I wanted to know, I wanted to know, ulinipenda kwa sababu ya ahadi hizi na sasa zimetimilika, ama ulinipenda kwa sababu inatoka moyoni? So Abraham, usichinje mwanao. Hata ukichinja Isaac hataokoa dunia. If you slaughter Isaac cannot save the world. Lakini mimi niko na plan B. I'll give my only son. Huyo ndiye ataokoa ulimwengu. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nasema mpendwa wa Mungu, kile kitu kinatusumbua, maana Mungu anataka tupeleke level. Mungu anataka tujaribie. Unajua kuna watu waliambia Mungu, Mungu nakuomba unitendee na unipiganie, ndoa yangu itakuwa kielelezo. Wale watakuwa nataka kujua, yani kumbenchmark ndoa vile zilivyo nzuri, watakujanga kwangu kufanya benchmarking ya ndoa vile zinakaa vizuri. Oh, ukasahau uliambia Mungu hivyo, naye Mungu ili aifanye ndoa yako ya kuwa ndio benchmarking, lazima nayo ipitishwe kwa kukatwa, kwa kupigwa, kwa kutengenezwa mpaka ipite mipaka. Shaka maganda. Halo. Nasema halo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Product imepitishwa katika hali ya kunolewa. Maandiko inasema kama vile chuma unoa chuma, ndipo mawazo ya mtu mwingine yananoa mengine. Sema amina. Wapendwa, lazima unolewe ujue ya Mungu ni yapi, mapenzi ya Mungu ni yapi. Sema amina. Haleluya. Lakini kanisa limetumainia ubatili. Kanisa limetumainia ubatili. Kanisa limetumainia uongo. Kanisa limetaka kuambiwa uongo. Ni baba gani atakuwa na mtoto wakati mtoto anabalee ndio unakuja unampatia title deed? Mtoto akubalee. Mtoto akubalee ndio unampatia title deed, atafanya nini nayo? Hata ataweza wekelea matope ama ararue. Najui karatasi hii ni utajiri, ni property. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Bwana Mungu anataka hatukomashe ndiposa tuwe kile anataka. Sema amina. When the strongs are shaken, wakati wale wenye nguvu wanatetemeshwa, wakati wenye nguvu wanatishwa, wakati wenye nguvu wanaonekana sasa ni kama wanadidimia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Why are the strong shaken? Wana swali, tunaingia kuingia kwa ujumbe, tunajiuliza. Nilikuwa naweka tu msingi, nimeweka sasa foundation. Tunapoingia sasa kwa mafundisho, tunaulizana hivi. Hebu jiulize swali, nilijipata hapa aje? Hiyo ndio swali la kwanza. Hebu jiulize tu wewe mwenyewe, usiulize mtu, jiulize, kai, nilijipata hapa aje? Hallelujah. You are strong. Because ukijiuliza nilijipata hapa aje, utajua kama mliongea na Mungu, ni Mungu mnatembea naye ili akuelekeshe na kupeleke mahali panafaa. Ni Mungu anakuelekesha ili ufikie hatua itakayoponya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipookoka hatukuwa na mambo mengi tunaahidiwa hati ya kwamba ukiokoka utapewa gari, utapewa shamba. Sisi tulikuwa tunahubiriwa, tunaambiwa ukiokoka ndugu utaingia mbinguni. Na mbinguni sio kesho. Lakini mambo haya mengine nikaambiwa wewe wacha kushughulika na hayo. Maana Mathayo alisema mlango wake wa ngapi? Mlango wa 9 mstari wake 30 na ngapi na 3. Akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni pamoja na utakatifu wake, yale mengine mtashibishiwa. Sema amina.
Hii kuna jamaa alikufa akiwa maskini akaenda kulazwa kifuani cha Abrahamu. Sema amina. Na alipendwa na Mungu. Kwani hujaisoma story ya Lazaro na tajiri? Tajiri alijienjoy na baadaye, what matters, the destination ya mambo ya mwisho ndio ina matter. Ule tajiri akapelekwa kule kuna moto, naye Lazaro akaingia wapi? Kifuani cha Abrahamu. Mambo hayo unayajua kwa maandiko. Kwa hivyo usiulize ya kwamba kwani kuna destiny za kila aina. Wote hatutafanana. Sema amina. Hakuna wote tutafanana. Kuna yale Mungu anatenda akifundisha leso. Useme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Nasema halo. So nilifundishwa hivyo, nikaambiwa okoka utaingia mbinguni. Lakini kauliza na mambo ya mali ile tunaambiwa mtu akiokoka anapewa mazuri mazuri, the goodness. Nikaambiwa sasa baada ya kuokoka tafuta sana mambo ya ufalme huo, ambatana na siri ya ufalme huo, na hayo mengine hautatafuta, utaongezewa. Sio sema amina. Unasikia hiyo? Kama kuna mtu atasema amina mzuri, hakuna. Watu hawataki hiyo procedure. Watu walitaka procedure ya kwamba I want to declare somebody here. I can see somebody this week driving. Wewe wacha ujinga mwingi bwana. Bwana asifiwe sana. Mungu alipeana formula na formula ya Mungu haitaharibika. Sema amina. Hello. The formula of our God haitaenda spoiled. Bwana asifiwe sana. Formula ya Mungu itathibitika. Si useme amina. Wakwambia kuna watu unaona utawatafuta huo mji wakose. Na ndipo Yesu akauliza, inafaidi mwanadamu nini? Hapewe dunia hii yote, upewe country kama Kenya iwe yako, and you lose your own life, imekusaidia na nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sinauliza wewe, upewe Kenya yote na upewe title deed ya Kenya, uambiwe hii yote ni yako, fanya vile unataka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unyimwe uhai wako, you lose your own life, umejifaidi na nini? Bwana Yesu apewe sifa. Maana upewe title na uondolewe uhai, hiyo title utaitumikia wapi? Ukiwa kaburini. So uhai una maana kuliko hiyo title ya Kenya. Si useme amina. Praise God. Nasema praise God. So ulijipata hapo aje? Where you are, ulijipata aje? How did you find yourself there? Where you are? You are shaken, you are downcast, you are frustrated, umevunjwa moyo, umekatishwa tamaa. Hapo ulijipata aje? Bwana Yesu apewe sifa. Tusomewe sasa kwa haraka haraka. Tunaingia sasa. Ulijipata aje? Ulipata aje hapo? Psalm chapter 11 tumeona Psalm chapter 11 verses 3, wakati misingi itatikiswa, mwana ya haki atakuwa wapi? Hiyo tumeshataja. Tusomewe katika Hebrew chapter 12 verses 26 to 27 kwa haraka. Nataka tukimbie fasa, maana sasa ni mafundisho. Nimeshaweka fire ile inataka ingie ndani ya moyo wako na uelewe kile unachofanya. Soma Waibrania mlango wake wa 12 mstari wa 26 mpaka 27 inasema nini?
26 inasema,
Ehe.
ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Mstari wa 27, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa
Si ni 27 umemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapewa habari yake Yesu Kristo. Tunaambiwa ya kwanza, mara ya kwanza alipokuja, wakati alizaliwa dunia hii na wakati alikuwa sasa anaondoka, dunia ilitetemeka. Sema amina. Haleluya. Asuja shujaa wa msalaba, hakimu ambaye anaondoka, kuna impact kubwa. Alipokuwa anaondoka, maandiko inasema alitetemesha nchi, na watu wakasema pia, wacha vile alitetemesha nchi, anasema mara ingine anakuja, hatatetemesha dunia peke yake, atatetemesha hata mbingu.
Visimame na vile vinaweza anguka vifanye nini? There is the shakenness inaendelea katika kila maisha. Kwa wasomi kuna tetemesho linatetemesha mambo. Katika biashara kuna tetemeko linatetemesha mabiashara. Katika maserikali za dunia kuna matetemesho yanatetemesha maserikali. Katika dunia kuna tetemeko linatetemesha dunia. Na bado akasema na bado, sema mwambie mwenzako na bado. Akasema katika ndoa kuna vitu vinatetemeshwa. Akasema na bado anatetemesha mpaka mbingu, ili vile vinaweza kusimama viweze kusimama na vile vinaweza anguka. Kwani unacheza na huyo? Huyo anasema hivyo, anasema kila kitu lazima kijaribu udhamana wake, lazima kijaribu the elasticity and the strength of that particular thing. Sema amina. Unajua tuko mahali watu wanataka sasa, Mungu kama atanibariki atabariki nani? Nani alikwambia hivyo? Please, vitu vinatetemeshwa. Mauchumi za dunia zimetetemeka. Mapresident, marais wa dunia wanatetemeka. Na akasema bado ulijipata hapo aje? Mwenye alitetemesha mara ya kwanza anakuja tena. Na this time asemi amani, anasema atatikisa mpaka mbingu, ili vile vinaweza kusimama vya mbingu visimame, vile vinaweza kusimama vya dunia viweze kusimama, vile viwezi kusimama vikapeana njia viondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Ulijipata hapo aje? This is the way of God. Na Mungu anafanya hivyo. Yeye anainua watumishi na yeye anawashusha. Anainua wafalme na anawaondoa. God has that capacity and he can do it the way he wishes na vile anataka. Sema amina. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe umeanza kuwa mzito. Unaanza kuwa mzito. Lazima vitu fulani zitikiswe ndiposa vile vya kuondoka viondoke na vile vya kusimama vifanye nini? Unajua mkikaa mnakaa. Kuna mtikiso uliingia Yerusalemu wakati wanafunzi walipokuwa wameinuliwa na Mungu. Maandiko inasema walifurahia kukaa pale Yerusalemu, maana kanisa mara moja lilijaa watu 3,000 kwa siku moja, na likaenda kuongezeka kila siku wale waliookoka. Wajamaa wanafunzi wakasahau mission ya kuendea mataifa. Maandiko inasema nini? Kukaingia tetemeko la persecution. Persecution ikaingia kwa wanafunzi, wakaanza kutafutwa. Mmoja anauawa, Yakobo akauawa, Peter anawekwa korokoroni. Wakaambiwa sasa the time has come, the shakenness. Hawakuondoka maana walipenda, waliondoka kwa sababu mtingiziko umeanza. Sio sema amina. That is very prophetic. Kuna kijana ametoshea, lakini amekaa tu. Ametoshea, anavaa kuwa na mboma, anavaa kuwa na maisha yake inasonga mbele, lakini angali tu kwa comfort zone, anajifurahia pale tu, anaendelea tu akisema yani Mungu atakuja tu. You have to rise up, utetemeze vile vinaweza tetemeshwa, na ili vile vinaweza simama visimame. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna vitu vinapatikana in a silver platter. Anything that comes, the strong has to fight and get it. Sema amina. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Ulijipata hapo huko aje? Hebu uliza mwenzako sasa, wewe hapo huko sasa ulijipata aje? Ni mtingiziko. Mungu ananiambia sasa, unajua watu hawajui. Watu wanaanza kuniomba ati niondoe mtingiziko. Nataka kuposition watu mahali pale wanavaa kuwa. Lakini sasa watu hawajielewi. Watu wanasema pasa niombee sana, mambo yametikiswa sana. Listen to me. Hii umejipata hapo aje? It is not you. This is beyond you. You have to cooperate with the one who is shaking. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawezi kujiuliza, Kenya mlijipata hapo muko aje? Hata nyinyi hamjui. Hatupangwingwi. Ehe. Hati aje? Hatupangwingwi. Mlijipata hapo aje? Okay, basi nami nimekuja sasa nitikize ili kile kinaweza pangwa kipangwe, kile kiwezi pangika it has to go down. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni nani? Mungu sio kama mwanadamu. Kazi anayofanya anaitwa Jehova. Sema amina. Mungu Piga hodi kwako, hakuja akakuuliza vile anataka vile atafanyia pipeline. Wewe Mungu amebisha mlango wako, hakuja kuambia hebu nipatie agenda vile nitafanyia pipeline. He is full contained. Anajua kile anataka na kile atafanya na lini na wakati gani. Wandugu, acheni kupotea njia. Tafuteni ufalme kwanza. Occupy yourself with the matter of the kingdom. Other things, the one who gives knows the timing. Ya haina amen. Haina amen ya kutosha hiyo. Sema amina. Mwenye ambaye aliposition mambo ya kuwe vile anataka, anafanya vile anataka. Sema amina. Sema amina. Amesema alitikisa na akasema nitakuja tena. Na sasa nikikuja nitatikisa mpaka mbingu. Kwa hivyo hata kama kuna nyota zinakaa misplace zitakuja. Ndio unasikia mkiambiwa katika nyakati hizi za mwisho kutakuja mambo inaitwa wara donda, hakuna kununua, hakuna kuuza kama una namba. Hehe, anasema nitatikisa mauchumi za dunia, wapende wasipende, watatafuta mambo. Naye the devil will take advantage ya kile kinafanyika. Aseme ya kwamba sasa nataka kuwatafutia amani. Tafadhali hata kama una pesa, ukiingia hii namba utanunua na utakula na utakunywa. Haha, nataka kukuambia kile kitaweza kusimama kitasimama, lakini kile hakitaweza kusimama kitaanguka. Kipeane njia kwa kile kinaweza simama. God bless you. Hallelujah. Nasema hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, nasema Bwana Yesu apewe sifa. Elewa Mungu. Ukielewa Mungu vile anafanya kazi, wewe utasumbuana na mambo. Maana kila kitu kiko kwa timing yake. Kila kitu kiko kwa timing yake. Ah, Mungu, huoni mambo haya ninachelewa, wewe ndio unachelewa. Lakini timing ya Mungu haijaharibika hata kidogo. Kuna mahali Mungu anataka. Na unajua God, mark this word as I speak it and I repeat it. God is the one who qualifies the qualified. And I repeat it again, listen to me the whole world. That God is the one who qualifies the qualified. Sema amina. Usingojee uqualifyiwe na watu. Usingojee watu wakupitishe. No. Allow God to qualify you. Mungu akiinua hakuna wa kushusha. Wanadamu akiinua watashusha. Sema amina. If you are qualified by God, then Mungu mwenyewe hawezi shushwa. Hatakushikilia hata kama in the valley. Daudi alisema, I found my God even in the valley of the shadow of death. I fear no evil, for the Lord God is together with me. In the valley of the shadow of death, I fear no evil. Sema amina. For the Lord is my God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Am I talking to somebody? If I'm talking to somebody, say amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Another point, Hebrews chapter 12 verse 6. Inasema nini?
Chapter 12 verse 6 inasema, kwa sababu Bwana huwaadibisha wale awapendao na humwadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mtoto wake.
Sema amina. Si useme amina. Sasa nyinyi watu shida yenu ni moja tu. Kama mimi ni wa Mungu, kwa nini mimi napigwa hivyo? Kwa nini mimi naumia hivyo? Dada Zipora, kwani mimi ni wa Mungu? Kwa nini mimi napitia haya? Mimi hata ndio Mungu natumia neno linaongoza nchi na taifa na kanisa ni mimi unapea. Kwa nini mimi naumia hivyo? Anasema wale anaowapenda anawaadhimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale Mungu anawapenda, those God loves, he chastens them. Anawalainisha ili wakuwe kile kitu Mungu anataka. Because God has to qualify you. Wapendwa, acha nikuambie, Mungu asipokuqualify uko na shida dunia hii. Siku moja maandiko inasema wakati wapendwa wa Mungu walienda kujihudhurisha mioyo yao mbele za Mungu, naye shetani akatokea pale katikati, na Mungu akauliza shetani, umetoka wapi wewe? Kwa hao wajamaa unatokea wapi? Katikati ya watoto wa Mungu unafanya nini? So huyu jamaa ananga kiasi, he can enter hata mahali watumishi wa Mungu wako, anaweza ingia hata mahali watoto wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema mimi nimetoka kwa Surura hapa na pale. Akaulizwa, ulipokuwa na surura umenionea mtumishi wangu mwaminifu ambao sina mwingine duniani kama yeye, anaitwa Ayubu. Sema amina. Haleluya. Akasema adui akaanza kuleta accusation, huyu hata sio mwaminifu, huyo ni mambo yule amemfanyia ni magoodness na kureplenish, umereplenish maisha yake, umewekea mzingiro watoto wake na vitu vyake, ndiposa anakupenda. Lakini ukiondoa hizi vitu, jamaa atachange the testimony. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iwaje, hata iwaje. E Mwokozi wangu nishike mkono, e Mwokozi wangu nishike mkono, tembea nami katika safari, tembea nami. Ndugu, sijui alifikaje hapo na sijui saa hii hivyo ndivyo anasema ama ni vingine. Muulize mwenzako, ulifikaje hapo? Geuka mwenzako, wewe hapo ulifikaje? Bwana Yesu apewe sifa. So kwa nini Mungu akuqualify? Listen to me brethren. Mnapenda muinuliwe haraka, but those who are qualified by men, wanaume ndio wanawaangusha. Wale wamequalifyiwa na wamama, wamama ndio watawaangusha. Wale wamequalifyiwa na wanadamu wanaangushwa na wanadamu, lakini walioqualifyiwa na Mungu watainuliwa na Mungu. Na wakifika mahali wapitane na huyo Mungu, ile kitawapata watajiuliza, nilifika hapa aje? Si useme amina. Haleluya. Si useme amina. Halo. Ujumbe ni mfupi sana. Unajua hata kiongozi wetu anayetuongoza nchi angefika hapo sasa, tunauliza hapa nilifika aje? Hataangalia mahali alianza. Nilimwambia huyo wa huko ambaye anayetenda makubwa anipatie hii jambo, atakaponipatia nitafanya hivi na vile vingine. Sasa je, kuko aje? Hapa nilifika aje? Atakapo take the account ya mahali Mungu alifanya, hataweza kujua it is not anybody. This battle is between you and God. So sema amina. Hii vita si ya wanadamu. It is not even anybody. Hii jambo ni moja tu. Njia ni moja tu na ni nyembamba. Harudi kwa yeye walipatana naye. Mahali walipatania naye, akakuja akapewa mandate. Hapo tu ndipo atarudi. Na huyo peke yake ndiye aliye na jibu. Si useme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ulipofika ulifika aje? Rudi kwa yule mlipatana na yeye. Shida hata sio huyo unafikiria. Shida hata sio huyo. Huyo ameguzwa ndiposa moyo wako uelekeshwe mahali ulipo walipo mambo. Uende mpatane. Mkipatana mambo inarekebika. So sema amina. Am I talking to somebody? Hello? Ujumbe leo nasikia naongea na mtu personally. Siongei na kanisa mzima, naongea na wewe. Si useme amina. Sema pastor is talking to me. Yeah, God bless you. Hallelujah. So Ayubu, maana aliinuliwa na Mungu na Mungu alitoa ushuhuda wake. Wapendwa, kile unafanya Mungu anaweza tolea ushuhuda. Hiyo ndoa ambayo unaifurahia sana na Mungu alikupea, particularly wewe uliona ole matrimony na ukaweka agano na Mungu. Dumisha agano la hiyo marriage. What? Dumisha agano la kile mlipatana, maana whereas utapatana na kile cha mtemakuni. Kwa maana yale mapatano mlipatana, hayo ndiyo yatadumu. Wale waliooa kwa harusi, ukiona umegongwa vibaya sana unaumia, rudi baki. Enda chukua ile video, angalia mahali mlipatania mapatano, uulize, je, hapa nilifikaje? Si useme amina. Hapa niko kwa hii ndoa Royce, hapa kwa hii ndoa niko sasa Royce, nilifikaje? Unarudi kwa ile mkanda. Kulikuwa na mapatano hapa. Utampenda. Kwanza siku hizo tulikuwa tunabatizwa viapo vile kali. Hapo siwezi funganisha harusi wengine na viapo kama hiyo. Maana wengine they cannot. Wezi maintain.
Uambatane na huyu peke yake, awe mke wako wa ndoa mpaka mauti itakapowachukua. Deadly oath. Sema amina. Sema hiyo haina way out. Maana maneno ilikuwa ni huyu peke yake, sio hakuna mwingine. Maagano yale yalikuwa mazito. About nowadays. Ukuja upatanishe ndoa ya siku hizi na maagano kama hayo. Mwingine hata sasa anafunganishwa harusi, hako na mpango wa kando, ana service wiki mzima na harusi inapatanishwa hapa Sunday. Imagine. It's terrible. It is terrible. Agano haziwezi dumu. Hallelujah. Ha, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona watu wameanza kuniangalia hivyo sasa neno limeanza kuingia. Limeanza kuingia. Sema amina. Limeanza kuingia sasa. Bwana Yesu apewe sifa. So yule alipea Ayubu vitu, maana Ayubu alikuwa na msingi bora. Ndoa alipata kwa maagizo ya Mungu. Watoto alipata kwa maagizo ya Mungu, akafanyiwa mpaka dedication. Kila kitu utajiri uko na steps alipewa na Mungu. So wakati adui aliomba ruhusa na akapepeta kila kitu, akasafisha kila kitu kikaisha. Ayubu akapiga kelele, why is the strong fallen? Kwa nini wenye nguvu wanaanguka? Why are the strong shaken? Huyu ni mtu strong, ni mtu ameinuliwa na Mungu, lakini kuna ruhusa imeombwa na shetani. Haleluya. Ili akuwe shaken, kujulikane ni mtu wa kaliba ya namna gani. Maandiko inasema Ayubu akatikizwa, akagongwa, hata afya yake ikaguzwa, kila kitu kikatetemeshwa. Maandiko inasema hata mke wake, kile kitu kizuri waliopatana nayo siku ya maagano, akamgeukia Ayubu. Alipoona vile amegongwa, akamwambia mpaka saa hii jameni, utaendelea kusimama na huyu Mungu hata saa hii ukiwa hivyo? Ai, mlaani Mungu ili ufe. Ayubu akamwambia, shame on you, utaendelea kuongea kama wale wanawake wa mtaa. Sema amina. Job akaanza kuprove kwa Mungu in the time of difficulties, in the time of trial, that is equal to the capacity. He is the type of a person Mungu anataka. Ayubu akaprove kwa Mungu, Mungu, hata kama ulinipea hizi siwezi kutoa my allegiance to you, nielekeshe kwa vitu. Watu wengi wamebarikiwa na Mungu, but they have posted their allegiance kwa ile vitu. Watu wakapewa biashara, wakaeka allegiance yao kwa biashara, wana salute their business, wana salute their marriage, wana salute kila kitu. The one who gave you those things deserve the salute, not those things. Hallelujah. Nasema hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ndipo unakuta mfanyabiashara umefanyiwa siku ya maombi ambayo unaweza kuja, hata hiyo siku huwezi patikana because you are saluting. Una salute hiyo kachipsi sana. I salute you in the name of Jesus. Baada ya siku mbili unatetemeshwa. There is the time of the shakenness. And when the time of shakenness comes, nothing stands, because God comes to shake the earthly matter and even the heavenly matter. Whatever is not well founded, whatever is not strong, it must come down. To give away to what can stand firm. Sema amina. Hey, mzako nilifika hapa nje. Ai, ai, ai. Nilifika hapa aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara nyingi jumbe tunasikianga tuhubirie nyinyi. Unaweza hubiri hiyo zingine, hubiri hiyo upakie ila na mtu mmoja tu akikusikiliza. Nakwambia hiyo ujumbe haiwezekani duniani. It is not possible. So tunawapatia chakula ya rika lenu. Sema amina. Si useme amina. Sema hii chakula ni ya rika langu. Si useme amina. Lakini kwa sababu tumekula chakula ya utotoni sana, mpaka unajua mama ni mtu wa miaka, lakini tu anapopata katoto anarudishwa kale kaumri kakale katoto, maana lazima aonje kile chakula ili apee ule mtoto. I don't know the mystery. Lazima aguze na mate yake iingie kwa mtoto. So unakuta ya kwamba Tumekuwa tukirudia rudia mambo ya utoto, ya utotoni miaka yote. We never go up to the maturity. Si ungenipigia makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tukiendea mambo ya utotoni mara kwa mara. Sasa mpaka tumezoea pale. Sasa ukiongea na mtu anambia, "Ah, pastor, hiyo haiwezekani." Maana ya utotoni chakula ni nyororo. Ya utotoni ni Cerelac. Hata wale wengine hapo najua nani hakuipa Cerelac hapa ya mtoto. Hiyo kitu ni tamu. Unakuta mtu anaenda achumbukiza kijiko, pwa. Unamumunya, unamumunya. Ni kitu tamu. Kwa hivyo utotoni kuna everything good that is easy. Unashwaru haraka. Hiyo kitu hata ukiweka mate tu inaimumunya yenyewe, inateremka tu. So hakuna struggle. Lakini mambo ya Mungu, nyama ya neno la Mungu haikulwi na watoto. Nyama ya neno la Mungu inakulwa na watu waliokomaa. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tu vitu unataka usavesiange tu ukiwa kwa Mungu. Hata una kampango ya kando umeokoka na una kasavesi hapa pole pole. Kuna mtu unaitanga baby na ukifika kwako unatoa sura kama ya Farao. Kwani huku hakuna watu. Lakini ukiwa kule unaitana baby. Hello baby, baby. Na inapelekwa vizuri. There are things that you are servicing at the back. Lakini kuna vitu zingine pale haviwezi enda. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, nilijipata aje hapa? Ulijipata hapo kwa sababu ya yani inaitwa nini? Compromise. Thank you my dear sister. Compromise. Umesikizana sana na dhati hali mpaka haikupatii nafasi uweze kufanyia Mungu kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna wengine ni kushikana na mama zao. Unashikamana na mama yako mpaka anakuachia uchawi na umeokoka. Hai mami, hakuna mtu mwingine anapenda kama wewe. Ni hivyo. Hebu kuja fanya hii, shika hapa. Ukatikizwa hujui nini kinakutikisa. Kumbe unaridhishwa. Unafanyiwa incantations ambazo zinakuunganisha na maagano ya uchawi wa mama. Na uko pale tu mami, mami siwezi kukudisappoint. If you not disappoint your mother, then you cannot please God. If you not disappoint the people of your family, then you cannot please God. Yesu akasema, wale wapendao mama zao na baba zao kuniliko hawafai. What is that? Ni kumaanisha nini? Siku moja mpaka wazazi wa Yesu walishangaa na caliber and the type of a Jesus walikuwa wanatumikia. Wakaenda wakakuwa Yerusalemu kujiandikisha. Na walipoenda kule hekaluni, Yesu akawa ni mtu alikuwa amependa Mungu, anapenda mambo ya ukomavu. Mtoto wa miaka 12 anakaa katikati ya wazee, ana make sense. Sema amina. Hello. Kuna vitu lazima uache. Yesu aliacha Joseph na Mariamu waende nyumbani maana shughuli yao imeisha. Akabaki akae na wazee, Mafarisayo, Majudaism, watu wenye elimu kali, akiongea na wao. Na alipokuwa anaongea na uliza, au this is a small boy but he makes sense in the group of elderly. Hallelujah. Hey. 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 Kuna saluti inapigangwa hapo. Sema amina. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So Yesu akawa amezidi hata hekima kwa kiwango cha rika lake, na akawa ni mtu anapendeza Mungu. Wapendwa, utapendeza Mungu wakati utaacha vitu vingine. Sasa Mariamu na Yusuf wakaenda safari. Hao watu walikuwa wanajifanya responsible, lakini mapenzi ilikuwa imewasukuma sana. Unajua wakati wote Mary was pregnant of Jesus, Yosefu hakuwa na mambo mingi ya kusumbua sumbua huyu binti. Kwa hivyo wakati Yesu sasa amezaliwa, jamaa wameingia sasa kwa true love. So wanaanza safari wakiongea mambo kama ya maisha kama ya. Wameanza safari sasa kule Yerusalemu kanisani. Wameanza kule safari sasa wanaongea mambo ya wapenzi. Hey, ni aje? Uliona hapo aje jamani? Ai, how was those things eh? Sasa wanaenda mpaka wanasahau kama mtoto ako na wao. Si useme amina. Na wakati walifika nyumbani wakakuta mtoto hawako naye, wakasema Kai, these affairs of love are Anawapatia maarifa ya mbinguni, anashangaa mpaka hao wazee wanashangaa, wakasema, Yesu, kwa nini ulitufanyisha kazi mbaya? Kawambia ni nyinyi mko mistaken. You didn't know ya kwamba it was written in the scripture that I am supposed to be in the house of God. Ambia mwenzako, point of correction. Inafaa nikae katika nyumba ya Bwana na nikacheue mema ya ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. So wao wanakuja na maswali, anawaambia hamkujua. So you are the one who are misinformed, but I am informed. This is where I am supposed to be. This is why I was born. This is why I am called to fulfill this. It is this matter that I came here. It was not a matter of you, Mary and my mother and father. No, this was the matter of my Father in heaven. Sema amina. Wakati mambo ile utaanza kufanya iwe ni matter of the kingdom of heaven, then itakusaidia sana. Useme amina. What you are doing must comply with the heavens. Useme amina. Wapendwa, kupenda Mungu kuna vitu utachukia. Kupenda Mungu kuna vitu utakaa kando naye. Useme amina. Kwani kisikia Paulo akifika mahali anasema, oh Paulo mimi ole wangu. Vitu ninazopenda sifanyi, lakini vile nachukia nafanya. Bwana asifiwe sana. Ulijipata hapo aje? Zile vitu haviambatani na Mungu unachukia ndizo unafanya, lakini zile Mungu anataka ufanyi. Paulo akasema, nikakuja kujua hii nyama na damu ya Njeru hii, hii nyama ya damu ya Njeru hii, hey, iko na origin zake. Ilisafishiwa kwa kwenda kwa waganga, ilisafishiwa kwa kutoka kwa mpango wa Mungu, ilisafishiwa kwa kukunywa pombe, ilisafishiwa kwa mambo yale yote. So wewe nawe the DNA copy unachukua ile, na ukianza kukatana na wao unakuta hata wewe mwenyewe unajiuliza, am I sober? Am I all right? What is happening to me? You are right, because you are not supposed to take the DNA of that person. You are supposed to take the DNA of heavens. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. That is why we are pushing all things to come to conformity with the will of God. Wewe nisikize vizuri. Shika sikio lako hivi. Nijue unasikia. Nasema hivi, nisikie vizuri. You have to push everything to be in conformity with Jesus. Kama utaweza hiyo, then Ukristo wewe uko pale sasa ziada. Uko pale masaa ya ziada. Unajua masaa ya ziada? Jioni inafika na hujauza. Unaonanga ile heka heka iko na huyu mfanya biashara. Maana anasema watoto watakula nini? So uko kwa ufalme wa Mungu katika masaa ya jioni. You have to put everything into conformity with the will of God. Bwana Yesu apewe sifa. Mafundisho sio mahubiri. That is why mafundisho inafika mahali mtu anajiangalia, anashindwa kusema amen. We have to come to conformity with Jesus. Ili Yesu afanye mambo haya. Unajua kuna maswali mingi inatembea duniani. Mwingine aliniuliza, pastor, sasa mume wa namna hii niko naye. Sasa kuna takikana aje? Nafaa nimwache na nipange maisha yangu. Nikamwambia dada, tafadhali listen to me. Wewe uliokoka kwa hii boma, maandiko inasema kwa habari ya mama aliyetakazika, kupitia yeye mume wake atatakazika. Kwa habari ya mume aliyetakazika na dada hajatakazika, kupitia huyu mume Mungu atafanya conformity ya Mungu ingie kwa huyu mama. Bwana asifiwe sana. Lakini shida tulio nayo, hatutaki kuportray. Listen to me. Hakuna injili mume ambaye umeoa unaweza kumhubiria imuingie. Injili inaingianga wanaume ni matendo. Siseme amina. Watu ni pasa. Hey, sasa I have studied some mistari. I am going to preach this gospel to this man. I think it will enter in his car. My friend, utahubiri na kuambia umemaliza. Maana wanaheshimu neno la Mungu.
Akwambia umemaliza kile unafanya. Because it is not the gospel. No, ni matendo. Sema amina. Ukishaoleka kwa mtu ambaye hajaokoka na uko kwake, sasa waenda kutafuta pastor, naomba siku moja ili injili pastor anahubiriaga pale. I wish pastor anaweza kuja kwa nyumba na apige injili ya namna hiyo, mume wangu ataokoka. I'm telling you, tutakuja tuipige na turudi bado. Jamaa anasema pastor, hilo jambo nitafikiria. Na wewe ulikuwa pale unasikia hata yeye amesema amen, ukasema ah, huyu jamaa sasa ataokoka. Wewe ni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matendo. Matendo ndio inafanya kazi. Matendo inafanya kazi kwa familia na inahubiri zaidi hata kuliko ile injili tunahubiri hapa. Si useme amina. Hiyo matendo ikihubiri, utasikia jamaa amekuwa, umeona ameamka mapema asante na amepiga kasuti yake. Anakuambia, hey, kwani leo mzee, kwani mlikuwa na ndiro gani, mnaenda wapi? Ndiro gani? Nataka unionyeshe kule unaendanga church. Yeah. Unashangaa. Utasikia baadaye kutoka nakwambia nimekuangalia nikaona. Nakuta siku nyingine nikupatia kofi mzuri ya heshima. Na hata hukurudisha ukaniambia sasa darling, nimekosea nini? Nilikuwa nataka kupima nijue kama wewe ni mwanamke kabisa wangu ama ni fighter niliwekewa kwa nyumba. Kumbe mtihani ulipita. Suseme amina. Suseme amina. Hey, ukachokozwa ili na uchokozane. Kasema ndani mimi vile tumekaa naye sitawahi kukujibu. Wewe ndio mume wangu na baba to my sons and daughters. Please, mimi nakupenda vile ulivyo. I will not answer you. Oh. Takuuliza pastor wako anaitwaje? Maana atashangaa huyo pastor amekubadilisha. Huyo pastor amekugeuza. Tasema nataka siku moja unipeleke kwa pastor wako. Why? Kuna kitu ameona. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuseme amina. Halo. Sio rahisi. Sio rahisi. Hata Mungu mwenyewe ili ya kuamini sio rahisi. Anakupeleka kwa mitihani. Abraham, imagine jamaa amengojea mtoto miaka 100. 99 years. Sara amefika karibu menopause, hawana mtoto. Na vile wamepata, kaambiwa sasa Abraham, chukua kwa kamtu peleka pale mlima wa Moria na kisu ukate. Sema amina. Yeah. Si useme yeah. Yeah. Bwana asifiwe sana. Hii ni jaribio la namna gani? Enda ukate hiyo kichwa unifanyie kafara. Mungu anapima ajue amempatia yes, lakini mtoto amechukua mahali pake Mungu, ama bado mtoto hajachukua mahali pake Mungu. Kwani Mungu alikuwa na urafiki na Abraham. Na mpaka mambo mengine, yani Mungu alikuwa amependana na Abraham. Yaani unajua wakati mwingine unajiuliza kwa nini walipendana? Mungu alikuwa amependana na Abraham kiasi ya kuwa Mungu akiamua kutenda maasi duniani ama kufagia dunia kwa uovu wake, lazima apite kwa Abraham. Amwambie, my friend, kuna kitu nimeamua kutenda pale Sodom. Sijui unaonaje? Bwana asifiwe sana. Yaani that is the true friendship. Na ilitoka wapi? Enda unitolee huyo mwana na nimekupatia na niye peke yake na hakuna mwingine. Ule mwingine walienda na mamaye. Suleiman walienda na mamaye huko, wakaenda Saudi Arabia na huko. So wamebakia bado hajui na huyu hajui atampata aje. Kwa hivyo hiyo ni karas. Hey, hey, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Muulize mwenzako nilijipata hapo aje? Kama umejipata wewe na Mungu mnatembea pamoja, hapo ulijipata aje? There are many sacrifices to make. There are many devotions to appear. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So Abraham ikawa sasa amekuwa mbesi ya Mungu, rafiki wa Mungu. Mpaka siku moja Mungu anataka kusoma sheria. Mungu akajiuliza, jameni, si nitakuwa mnafiki sana having a friend like Abraham, niende nichome Sodoma na Gomora na hata huko kuna niece wake, na bila kumwambia. Siwezi kataa kumwambia. Kaenda akamwambia Abraham, niko tayari kuchoma huu mji na moto, nitafanyaje? Maandiko inasema akamwambia Abraham kwa sababu ya Rutu akatetea. Pakiwa na watu kama hawa Mungu kweli utaangamiza huu mji, pakiwa na hawa Mungu kweli utaangamiza. Finally mpaka akaokoa the family of his niece. Let me tell you one thing, kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu. Yale mambo unaona milima, milima itakuwa tambarare. Ndipo siku moja katika kitabu cha Kareke, hii milima imesimama mbele ya Zerubabel, nitaifanya tambarare. Kama mna urafiki na Mungu, no mountain you'll be able to stand before your life. Hello. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. There is a lot to do. In the matters of the kingdom, there is a lot to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nasema hallelujah. Kuna pointi tatu nilikuwa nataka unoti hapo. Ujumbe wetu hata tujafika mahali ni kama tu nimelemea kwa introduction. Ujumbe wetu pointi ya kwanza ilikuwa ni kwamba are you well founded or planted in God's word and his promises? Are you well founded in God's promises? Are you well founded? Or planted in God's word and his promises? Je, umepandwa imara katika ndani ya misingi ya Mungu, katika ahadi za Mungu? Sema amina. Maana ahadi za Mungu zitafanya you don't think otherwise. Utaangalia Mungu aliyekuita. Maana maandiko inasema nini? Pale katika kitabu cha Luke chapter 4:18 anasema ya kwamba Abraham yule ambaye hakuwa mwepesi kwa kumwamini Mungu, ijapokuwa hata alikuwa anaonekana akatishwe tamaa, lakini maandiko inasema but akiangalia ahadi, looking to the promise, he was persuaded that God who promised Isaac will bring Isaac. Hallelujah. And he never hakuwayawaya katika nia mbili. He was persuaded the Lord God who fulfills the promise is ready to fulfill the promise. Najua Kristo hata unakuja unaamini Mungu, lakini hauna ile imani ya kwamba ahadi Mungu alizifanya atatimiza. Bwana Yesu apewe sifa. The promises of God are yea and amen. And whatever God has promised to do, nothing can stand before him and obstruct him. Mungu lazima atimize kile alisema. Hata ichukue miaka ngapi. Furthermore, miaka ile unaonanga unavuta mingi ukihangaika ni kwa sababu ya kurudi utu uzima, utoto. Utu uzima, utoto. Utu uzima, utoto. Hiyo ndio inakuweka hapo sana. Hiyo level huko ni kwa sababu ya kukaa nia mbili. You never make a decision to go mbele ama uende nyuma. It is either thing. Ufanye mambo mawili. Either uwe lukewarm kulingana, yani either uwe lukewarm ama uamue kitu kimoja. Uende kuwa moto ama uwe baridi. Hakuna haja ya kuwa vitu mbili. Sema amina. Ile situation uko nayo umewekwa kwa hiyo situation kwa sababu ya uvuguvugu. You are not cold, you are not hot. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka sasa hasira zinakukalia. Mpaka sasa unasema mimi mtu asicheze nami. Mimi nikikasirika naweza weka mtu ngumi ya tumbo. Sasa wewe Bwana Yesu apewe sifa. Where are you? Bwana Yesu apewe sifa. Walio wa Mungu walisulubisha miili yao na tamaa zao. Those of God have crucified their body and the appetite of the body. Wale walio wa Mungu wamesulubisha miili pamoja na tamaa zake. Tuseme amina. Point number 2. When what you hold too dearly is taken or destroyed, will you still stand with God? With God or your faith, will you be stable? Kama kile unapenda kwa dhati kitaondolewa maishani mwako, bado will you swear your allegiance to God? Wakati vitu hizo zimetetemeshwa, when they are shaken, will you hold firm to that God? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaenda kwa waganga kwa sababu ya ugonjwa. Ugonjwa umekuja, umetibiwa na Rose, haiponi. Rose ameweka dawa zote, sindano zote, akasema nianzia na iangazia na ile ya juu. Rose akaweka sindano ile ingine ya pili inafuata. Akaweka ile ingine ya tatu. Anasema hii sasa ni ile inakuanga kiwango kile cha juu. Hii hata nikikupiga nakwambia lala hapa kwa hii kitanda yangu ya hospitali. Madakika nusu saa hiyo dawa ifanye kazi. Ikikataa hapo. Sasa nasema sasa kama Rose alisema hii imemshinda, hii itapelekwa wapi?
Ndio unasikia mtu naye wakati ndio kuna kujanga maagent wabaya sana. Hey, we hii si ya kawaida mam. Sasa hii wacha tuende tukaone kale manzira fulani mahali fulani. Will you hold in the promises of God even if it is a point of death? Utasimama kwa ahadi za Mungu hata kama imefika mahali ni hali ya mauti, ni hali ya 50-50, either aishi ama asiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Will you release what you hold dear? Mungu anajuaga tumempenda wakati tunaweza kupima katikati ya vitu mbili. Kile unapenda dearly, kile unapenda kwa moyo na Mungu ni gani utapenda? Kuna mahali inafikanga hapo. And that proof is not easy. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo unasikia watu wakisema Mungu unajua tu nakupenda. Ni akina Petero. Petero wakati Judas alikufa, Yesu amepaa mbinguni. Sasa mwenye alikuwa breadwinner Jesus, hata angeambia tu analeta ana nyavu zinawekwa kwa kilindini, samaki zinapatikana. Huyu ameondoka, amepaa mbinguni. Alafu naye Judas aliyekuwa treasurer ameweka kigena, ameenda akakufa na akaunti hata tujui nani atatupatia jinsi ya kurecover. Petero akageukia wengine akamwambia, sasa wajamaa, simseme wajamaa, wajamaa, wajamaa. Sasa akasema twendeni turudi kwa ile kazi tulikuwa tuna ujuzi naye. Nakumbuka aliambiwa, nikikutoa huko umetoka Petro, nitakufanya kuwa mvuvi sio wa samaki. Petro aliwaambia advice, twendeni kule tulitoka. Wakarudi huko. Ndipo Yesu anamwambia asubuhi ya Petero, mwana Jona, wanipenda kuliko hao wengine wote. Hey, Yesu nakupenda, basi lisha kondoo zangu. Petero mwana Jona, wanipenda sana kuliko hao wengine. Hey, Mungu unajua nakupenda, lisha hawa wadogo wangu. Ya. Petero mwana Jona, wanipenda sana kuliko hao wengine, basi linda the young ones, wale wadogo sana. Hey, Petero akamuuliza Yesu, ninasikia kuvunjika moyo, kwa nini umeniuliza mara ya tatu? Kama wakati ulikuwa mtu mzima ulikuwa unaenda kule unataka, lakini wakati ulifanywa mtoto wa ufalme ulipeana mkono, mtu mwingine akakushika na akakuonyesha mahali ya kutembelea. So sema amina. Haleluya. Ulipookoka ukamwamini Yesu, ulitoa mikono yako yote kule ulikuwa unajisaidia, ukapeana mkono kwa Yesu, na Yesu akakushika. My son, Yesu akakushika, anatembea na wewe, anaenenda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya somebody. Leo nataka tusimame tuombe. Pointi ya tatu. When what you hold, no, point ya tatu. Note, do not be confused. Do not be confused to allow God chasten you. Usipingane na Mungu anapokuadhibisha. Kuadhibishwa ni kukorektiwa, kurekebishwa. Mungu je ile atatumia kukurekebisha, usiwe na shida. Mwambie Baba nirekebishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiwa tumefika hapo, tutaendelea na ujumbe Sunday, hatujafika hata anywhere. Mungu atatujalia. Nataka sasa ujiulize swali. Hapa nilifikaje? Hapa nilifikaje? Unajua hii swali si ya mtu mmoja tu, hata ni mshirika tu. Hata mwanafunzi. Unaweza kuwa wakati uliingia shule ulikuwa unapita mtihani unaenda hivi vizuri, mambo yako inaenda vizuri. Wazazi walikuwa wanakuombea, una perform vizuri, lakini ulifika mahali wewe ukastagnant. Unajiuliza swali, mimi kama mwanafunzi, how did I reach here? Hapa nilifikaje? Hiyo ni swali la kujiuliza. Kwa hii ndoa, hapa nilifikaje? Kwa mambo yangu na Mungu mimi, hapa nilifikaje? Kwa jambo hili langu la kimaisha, hapa nilifikaje? Unapojiuliza hivi, ndipo unarudi kwa agano la Mungu wako. Hezekiah alipojiuliza, how did I reach here? Aliambia Mungu, aligeuka ukutani, Mungu niangalie, kuna mambo nimefanya hayaambatani na mapenzi yako, ninatubu. Akatubu, na alipotubu akageuka, Maandiko inasema Mungu alipeana dawa ya kuponya kidonda alikuwa nacho, na juu yake akaongezewa miaka ya kuishi. Tuseme amina. God is going to lengthen the days of your marriage. God is going to lengthen the days of your generation. God is going to increase your pocket. God is going to increase your wealth and riches. God is going to bless you as you come in and as you go out. God is going to lift your life that even the nations will be scared of you. Kaboskataya babosha. Simama mbele za Bwana. Nataka umwendee Mungu, umwambie Mungu, yani umejiuliza swali, hapa nilifikaje? Shaba katana mayanda, hapa nilifikaje? Kwa jina